Hata mimi mwenyewe naweza nikakurudishia na wewe pole vile vile, kwa sababu wewe hili swala hili sio la ngazi za vilabu. Ingekuwa ngazi la vilabu sasa tunamuonyesha kidole yule alotoa sare yule. Lakini hii ni la kitaifa. Wanasema jukumu hili tumelibeba wote wa Tanzania. Tunavyoiombea timu ya taifa na maana wote. Na kama uiombee wewe timu ya taifa tunaweza kuwa na mashaka na wewe na uraia wako wa Tanzania. Kwa hiyo swala hili limetufika sisi sote. Kwa hiyo sare ni sawa ama sio sawa? Sare naweza nikasema kwamba kwetu sisi kama Tanzania, kwa jinsi nilivyokuwa na matumaini kwa timu ambayo nilikuwa naiona Ethiopia, nikilinganisha ukanda ule wa kwao na ukanda wa kwetu from to Tanzania, kiukweli kimpira tunamzidi kila idara.
Mtampiga 7.
Mimi kiukweli tangia jana ile hata leo na wakati nakuja Benjamin Mkapa, kwa jinsi nilivyofuata zile takwimu za CAF kwamba Ethiopia katika michezo 9 ya mwishoni ambayo amecheza katikati hapo, 2 katoa sare, 2 5 kadungwa, miwili tu kashinda. Kwa hiyo na mimi nikiangalia timu yangu ya taifa kwenye mechi za karibuni hapa nimekwenda kucheza na wale wanaitwa wa Zambia, nimemdufua kule kule nyumbani kwake. Sasa nikivuta na takwimu ya Tanzania kwa jinsi mpira wetu ulivyokuwa juu hata kwenye renji za FIFA, nilikuwa naona moja kwa moja kwa timu hiki kibofubofu hiki, nilikuwa najua kabisa nakuja kumwamba 5. Nilikuwa na imani hiyo. Lakini mwisho wa siku nakwambia mpira unadunda na lazima udunde kwa sababu ya ngozi. Mwisho wa siku pie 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 sare. Sasa tukiwa kama Tanzania, yani hapa unaumia au unaweza usiumie. Yani kwa sare si kwa sababu ukiangalia kwanza tuna safari ya kwenda kucheza na Guinea. Sasa nikiangalia Guinea na sisi, Guinea kidogo angalau, yani ukimlinganisha kwanza Ethiopia na Guinea, yani Ethiopia ndo kibonde. Yani kwa hapa Tanzania ingekuwa ni ngazi ya vilabu, basi hawa Ethiopia nafananisha na Pamba hivi. Kwa hiyo nilikuwa ni kibonde, yani tena ni kibonde kweli kweli. Sasa mwisho wa siku sare. Sasa sare hii inategemeana kwenye mechi itakayofuata dhidi ya Guinea. Yani ili tuweze kurudi kwenye morali wa mara ya kwanza tukiwa kama Tanzania, timu ya taifa irudi kwenye zile hamasa kama za mara ya kwanza, tusahau hii sare. Inatakiwa mechi ya Jumamosi, Jumapili tushinde, sio ashinde. Nikisema washinde nitakuwa mimi najivua, nitakuwa tushinde. Yani inatakiwa sasa hivi mwenye mizimu ya babu yake aanze kuomba, mwenye anayemjua Mwenyezi Mungu aanze kuomba. Kwenye mechi ya Jumapili natakiwa tushinde, ili ukijumlisha pointi 3 na pointi 1, pointi 4 kidogo. Maana huko mbele tukimalizana na hawa nani wageni hawa, mechi itakayofuata huko naona kuna wale nani wale DRC Congo. Sasa nikiangalia DRC Congo wanatusumbuaga kila miaka, wazao kutetema wale akina Mapao. Sasa ukiangalia ile tups ya TP Mazembe, alafu nikiangalia na wachezaji ambao wamecheza leo, yani hapa kuomba kudura za Mwenyezi Mungu tu, vinginevyo unaweza ukashangaa bana tayari kwenye ile kusindikiza tushafikia ukingo. Lakini sitaki tufikie huko, tunataka Tanzania tufike mbali. Kama unaona mpira wetu wa Tanzania upo juu. Sasa hapa ndo najiuliza kama rais wa yote Tanzania, najiuliza mpira wetu ambao upo juu, wanaotupaisha mpira wetu uwe juu ni wa Tanzania ama ni wazawa? Nikisema Tanzania wa mazawa na kwamba ni Watanzania ama wachezaji wa kigeni, kwa sababu ukiangalia ile tups waliocheza leo ni wote wanacheza ligi ya ndani. Sasa mwisho wa siku sasa hata Morocco tangia jana tangia juzi alisema ana maana kubwa kuita wachezaji wa ndani, kwa sababu umeona Samatta hayumo, Msuva hayumo. Sasa wote waliokuwepo pale wanacheza ligi ya ndani. Lakini na mimi nilikuwa nasema yuko vizuri, labda kwa muonekano wake, hata mimi mwenyewe nikasema kwa sababu tunaonaga labda kina Samatta kama watu walikuwa wanamuonyesha vidole, anasema anacheza kibisho bisho sana. Kama Msuva ametoka kwenye majanga juzi juzi tuna alipelekwa na wale Wydad wale kidogo bado na mawazo yale. Sasa ilikuwa sio vyema kutumia mchezo wale. Sasa na mimi nilikuwa na imani kwa kikosi kilikuwa kimeitwa wanaocheza ligi ya ndani, nikajua moja kwa tutaibuka na nini na ushindi, mwisho wa siku sare. Sasa mimi ni mshauri Morocco ili Watanzania waache kumnyoshea vidole, au Watanzania tuache kumnyoshea vidole. Maana mpaka sasa hivi hii lawama zote anazibeba yeye. Sare si swala la kawaida kawaida ukiwa nyumbani. Sasa ili kurudisha matumaini ya Watanzania inatakiwa mechi ya siku ya Jumapili ashinde, tuwe na pointi 4 kidogo. Hata kwenye mechi ambayo tutakapokuja kucheza na wale nani wale DRC Congo, hata ukimwambia shabiki mtaani kwamba bwana timu ya taifa leo iko Benjamin Mkapa, kidogo anaweza akakusikiliza. Lakini kama kule tutafungwa, alafu baki na pointi 1 ile ile, alafu unakuja kucheza na TP Mazembe, alafu muende ukamwambia Mtanzania twende Taifa Stars nashinda, labda twende na ile kauli kwamba ti sheria bila shuruti lazima twende Benjamin Mkapa, lakini sio kwa hiari. Sidhani kama atakuja, kwa sababu unajua sisi ambao tunakuaga kwenye hivi viwanja mara nyingi sana timu ya taifa ikicheza labda kwa matokeo kama haya, kwa wale wajaji uwanjani kwa mechi ya kudonyoa donyoa, utasikia mimi siji tena. Lakini kwa sisi ambao unatuona tunakujaga kwenye ngazi Za vilabu kila wakati. Na timu ya taifa tuko hivyo hivyo, kwa sababu kama mimi unavyoona ni mzalendo katika taifa. Wa Tanzania tunaipenda timu ya taifa. Kama unamuona hata mama anachagiza sana Kila goli moja si milioni 5, si swala la kitoto tena. Sasa hivi walienda mbali mpaka ngazi ya vilabu. Walinunua, walisema wananunua, yani Simba, Yanga, Azam. Walisema kila goli moja milioni 5. Unaona kwamba mpira Tanzania watu wengi wanaupenda. Sema Taifa Stars wanatuangusha. Yaani Watanzania wanaipenda timu ya taifa. Yaani tena kama ingekuwa inafanya vizuri, huu uwanja Benjamin Mkapa ungekuwa unavijaza. Yaani wewe kama huu uwanja Benjamin Mkapa kama vilabu vinajaza, vilabu ambao vipo chini, kwa sababu timu ya taifa ndo baba ndo mama. Sasa kama klabu yenyewe inajaza uwanja, wewe inakuwaje timu ya taifa usishindwe kujaza uwanja? Kwa hiyo watu wanashindwa kuja uwanjani kutokana na matokeo kama haya. Kuna watu hawapendi stress. Hawapendi stress kabisa, na ndio maana wanaamua kuishia kwenye mabanda. Kama unaona sasa hivi huko mtaani ukizunguka mabanda unaambiwa mpaka vyooni hapo. Sasa mtu ukimleta aje akaja anatupa mikono, alafu mwisho wa siku anakuja na anaondoka anajifyonya. Siku ya pili yake kumleti ngo. Kwa hiyo nimwambie Morocco, kocha wangu, mimi bado nampenda sana na bado na imani na kikosi. Inatakiwa kwenye mechi ya siku ya Jumapili waenda kaangalie wametelezea wapi, wamekosea wapi, wajirekebishe, wapate ushindi ili waturudishe Watanzania kwenye morali kama ya mara ya kwanza. Na sisi
Lakini mzee wa Utopolo, matokeo haya yamekuwa kama ni endelevu, kwa sababu si mara ya kwanza. Hata kwenye kipindi ambacho tulikuwa tunafuzu katika hatua ya kombe la dunia pia tuliweza kuanguka hivyo hivyo. Hivi unadhani kwamba sehemu kubwa ambayo tuna udhaifu ni upi?
mimi naweza nikasema wachezaji wanashindwa kujitolea kwenye timu ya taifa. Huo ndio ukweli. Kwa sababu ukiangalia kama kina Mzize, ukimwangalia Mzize anayepigaga pila Winome kule Yanga, ukimwangalia leo sio Mzize yule. Ukija kumwangalia yule Feitoto ambaye namjua mimi mita 200 imo, sio Feitoto yule. Yaani leo pale ukiangalia labda wachezaji ambao unaweza kusema hata Mama Samia kwamba enda kawafuta hata jasho, labda wachezaji wawili, kuna Baka na nani na Mdathili. Yaani hao kidogo naweza nikasema kama Mama Samia atasema ngoja kawafute jasho ni hao. Lakini hao wengine hao na walikuwa wanazunguka tu na kaptula tu ndani mle. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa wachezaji waangalie kwanza kwa sababu hao wachezaji mimi naweza nikasema sijui wanaambiwa kwenye vilabu vyao kwamba bwana unakwenda kucheza ngazi ya taifa, ukiumia huko ukija huko benchi na kuhusu. Sasa mchezaji akivuta picha kwamba timu ya taifa yenyewe anaitwa kwa mwaka mara moja mara mbili, mwisho wa siku akiingia kwenye timu ya taifa anacheza anavyojua yeye. Wewe wachezaji, kwani hii ligi ya Tanzania ambayo mpaka sasa hivi tumepeleka kwenye michuano ya kimataifa kwenye klabu bingwa, tumepeleka Tanzania timu 4 ambao tumevunja historia mpaka nani, unaona El Merreikh sijui wale nani Al Ahly, tumewavuruga kule. Naambia Waarabu wenyewe wamepeleka timu mbili tu. Uongo ndugu zanguni, wamepeleka timu mbili tu, lakini Tanzania tumepeleka timu 4 na msimu tumepeleka timu 4. Kwa mpira Tanzania upo juu. Sasa hapa ndo najiuliza kama rais wote Tanzania kwamba wanaopeperusha bendera ya mpaka mpira wetu uwe juu ni wazawa ama wachezaji wa kigeni? Hapa ndo najiuliza mpaka sasa hivi, ila hili bado naendelea kulifanyia kazi. Ila kinachotakiwa wachezaji wajitume. Hata mama mwenyewe kwamba anapotoa hiyo pesa, mchezaji kama mchezaji usiangalie pesa, angalia kwanza kwenda kuipeperusha bendera yetu ya nchi. Yaani kushinda kwa Taifa Stars, yani na maana imeshinda Tanzania nzima. Kwa sababu mpaka sasa hivi naweza nikasema mpira wetu wa Tanzania upo juu na unatazamwa na unafuatiliwa kwa, lakini wachezaji naweza kusema wanacheza chini ya kiwango, hawajitoi kama kwenye ngazi za vilabu. Kwenye ngazi za vilabu utamkuta mpaka mtu anatoka jasho mle, lakini kwenye ngazi za taifa akiguswa kidogo kadondoka chini.
Sasa mzee wa Utopolo, kitu ambacho kimeniumiza sana kichwa mimi siku ya leo ni kwamba utumiaji wa kocha katika hiki kikosi cha leo, kuna wakati anaforce wachezaji wengine ambao si namba sahihi kuweza kuchezea katika hili swala. Wewe unaizungumzia?
Unajua kocha naye ni binadamu na kocha na yeye mwenyewe ana mapendekezo yake, au kocha mwenyewe yeye mwenyewe ana maono. Anaweza akatumia na namba ambayo sio, ndio maana hata pale sasa nimetoka kuongea hapa. Unaweza kukuta kwenye, unajua haya mambo ya kuita timu ya taifa. Unajua kila mchezaji anatoka kwenye klabu. Yani kungekuwa labda kuna timu maalum ya timu ya taifa hiyo ifungamane na klabu yoyote, kidogo ningeongelea kwamba ile namba ya kwake au sio. Lakini hawa wachezaji unaona wote hawa tena wameitwa juzi tu, wengine wameripoti majuzi tu hapa, walikuwa kwenye ngazi za vilabu huko. Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta kule anavyofundishwa na kwenye ngazi ya vilabu na anapokuja kukutana na timu ya taifa. Kwa hiyo ndani ya siku mbili kocha wewe ukapata kikosi ambacho cha kitumikie timu ya taifa. Kuna kazi. Kwa hiyo Morocco mimi naweza
Sasa swali kubwa ni kwamba kocha huyu tumekuwa naye kwa muda mrefu. Je, mpaka sasa bado hajaweza kuwajua wachezaji wake?
anaweza kawajua au anaweza. Ndio maana nimekwambia Unaweza ukamlaumu kocha, lakini hata wachezaji lawama zote na wadondoshea wao, hawajitumi. Yaani kocha wao unaweza ukamfundisha mchezaji kwamba pale pasi ya kwanza ya tatu kamba, lakini sasa mchezaji akifika akiweka, tunaona kwenye ngazi bila watu kuna msemo unaotumiaga mimi kwamba pira la leo ukiweka mguu unaweka shoka, lakini kwenye ngazi ya taifa mtu anaona nikiumia biashara imeshaisha. Kwenye ngazi ya vilabu kule mtu akiumia anatibiwa mpaka anakaa wima. Unaona wengine wachezaji wanakaa mpaka miezi 6, uongo, wanakaa mpaka miezi 6 ngazi ya vilabu, lakini sasa kiumia kwenye timu ya taifa, kesho kutwa anarudi kwenye timu ya klabu, alafu mwisho siku kaumia, benchi linamuhusu. Sasa yani hapa mimi simlaumu Morocco, naweza nikamlaumu au nisimlaumu. Yani hapa kinachotakiwa wachezaji wenyewe waangalie ile bendera ya nchi kwanza inabeba taswira ya aina gani, ni kujituma uwanjani, full stop. Unaweza kumlaumu Morocco, unaweza kumlaumu nani, wachezaji hawajitumi. Nimekutolea mfano hapa, nikwambia ukimwangalia Feitoto anayepiga mita 200 imo, sio huyu Feitoto huyu wa leo. Ukimwangalia Mzize mpaka sasa hivi nani wale Wydad kule wanazidi kupanda dau tu, unajua mpaka klabu inafikia inapanda inapanda dau inapanda dau inapanda dau. Huyu mchezaji ameona kuna kitu humu, lakini sasa ukimwangalia sasa siku ya leo mimi nilikuwa namkataa nikasema sio mdogo wangu kutoka Iringa. Unaona kabisa mpira unaocheza sio. Ndio maana nimekwambia siku ya leo Mdathili na Job Mdathili na nani yule? Nitakuwa ndo wao waenda akafutwe jasho. Ni watu ambao wamejituma kwamba kweli hawa wanapeperusha bendera, yani kama ni bendera yenyewe tunasema ipo sehemu salama. Yani hapa kinachotakiwa kuanzia sasa hivi nikiwa kama rais wa Tanzania, wajirekebishe, wajitume kwenye timu ya taifa ili kufanikiwa kwa timu ya taifa. Wao wenyewe ni Watanzania. Wanavyofanikiwa timu ya taifa wamefanikiwa na wao pia, hii ngazi ya taifa. Hey.
Mzee wa Utopolo, tumalizie mechi ya nyumbani sare, ugenini kuna kuwaje?
Ndio maana nimetoka kuongea hapa kwamba sare ni nzuri ama sio nzuri. Kwanza inategemeana kwanza unapotoa sare nyumbani, mechi unaokwenda kucheza naye ni aina gani? Unakwenda kukutana na Guinea. Alafu ukimwangalia Ethiopia na Guinea, Guinea yuko vizuri kuliko. Ndio maana nakwambia katika kundi hili naweza nikasema huyu ndo alikuwa kibonde huyu. Sasa unakwenda kukutana na Guinea, ukitoka Guinea unakwenda kukutana na wale na DRC Congo. Kwa hiyo kwenye mechi ya siku ya Jumapili si Jumamosi, yani kiukweli ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu tupate matokeo, lakini vinginevyo unaweza ukashangaa kule kwetu tukakandwa kule, mwisho wa siku tunabakia na pointi moja ile ile, tunakuja kukutana na TP Mazembe anakuja na tukanda papa, mwisho wa siku tunakuwa wasindikizaji miaka nenda rudi. Yani kile kichwa cha mwendawazimu tulitamani kitoke, lakini sasa kila tukiombea timu yetu, ndio maana unakutaga hata mashabiki asilimia kubwa unakutaga wengine wamekuja kama leo sasa wengine washakwambia hatuji tena. Sasa hii inakuwa taswira mbaya kwa sababu mchezaji anatamani aje timu ya taifa. Mimi nakuwa